And screening for cancer. The main focus of the cancer caravan was prostate and cervical cancer. The campaign kicked off in earnest exactly 1 month ago on September 5th and is now in its final phase.
Mwalika branch manager wetu wa Ecobank tawi hili la Meru tawi hili
Speaking at the 11th Ecobank Meru branch manager Joshua Mburu said there has been a steady rise in the number of cancer incidences in Kenya, with the socio-economic burden of the disease weighing heavily on a number of Kenyan households. Those tested found to be in initial stages of cancer growth will be offered treatment by doctors at the Meru Level 5 Hospital, while those whose cancers are advanced will be referred to the Kenyatta National Hospital in Nairobi.
kuanzia kaunti yetu shughulika na mambo ya health kwenye kaunti.
Sio kila wakati kugoja tukuwe na caravan kama hii. Inafaa kuwa ni kila mwaka mtu anakuja anaangaliwa, iko clinic kwa hospitali na pia tuko na madaktari. Kila mwaka mtu anakuja anaangaliwa ile kansa ya cervix na pia tukiangalia ile ingine ya matiti. Na wanaume pia, leo tuko na bahati tutaweza kutoa damu na kuangalia ile ingine ya prostate na majibu tutaweza kuwaelezea.
Hata mtu akiwa na kansa ama saratani, lazima maisha iendelee. Hiyo sio mwisho wa maisha. Kuna watu wengine wanaona watu wao wakiwa wagonjwa wanawatupa, wanasema hawa ni mzigo. Tusione hiyo ni mzigo. Ukiwatunza vizuri, wakati trompeta itapigwa na Yesu atakuja, utaenda na Yesu.
People are aware of cancer as an existence, but very few people know how to go about it. Most people wait for them to get sick, and then that's the time they are surprised that they're actually suffering from cancer.
Well, 2 months ago, a hoax